Sasa nasemaje? Huyo ambaye alokupa mimba na kukushona shona, kakushona shona, kakupa mimba alafu narudi huku. Leo unakwenda huko huko kwa mwanamume wako alokupa mimba.
Bibi nisamee.
Nikusamee nini? Wewe maisha yetu ya juu hapa. Maisha yetu ya kula huko kwa meno. Tunazungusha ulimi kwenye meno kucha zima mpaka jioni. Tukipata nusu kilo ndo tunakula. Leo unaenda kufanya mambo kama hayo, mdogo wangu, na mimi kila siku naongea unisikii. Huko huko kwa bwana wako. Akakulee mimba yako akailee hiyo mwenyewe, aone uchungu wa kulea mpaka mimba inakuwa. Twende, usinipotezee muda wangu mimi.
Unajua nini mume wangu? Nilivyoenda kule nyumbani, niliwashirikisha lile swala letu la kutokupata mtoto. Kwa wamenipa dawa, wameniambia nianze kutumia dawa. Kwa hiyo tarajia kupata mtoto.
Usiniambie.
Kweli?
Serious kabisa. Kwa sasa hivi na mimi nitaanza kuitwa baba hivi karibuni.
Kabisa.
Mambo si ndo hayo sasa eh?
Karibu.
Mama wewe.
Karibu.
Asante. Maisha gani tumemkuta?
Mume wangu.
Mume wako?
A few moments later.
Sasa kinakuuliza nini? Kinachokuuliza. Umeona aibu ulioleta? Unaenda kutembea na mtu kumbe ana mke wake. Sasa aibu gani ulioleta mjukuu wangu hii? Eh? Hii aibu kubwa umeniletea. Sasa unalia, unalia, kinachokulisha nini? Nimekwambia tulia, wewe unahangaika hangaika tu. Leo unanitia aibu bibi yako. Narudi kwako wewe mbaba.
Mama wewe.
Leo ndo nimekuja kukabidhi huyu msichana. Kama uliona raha ya kumshona shona mpaka akapata mimba, na uone uchungu wa kuilea mimba. Sijui umenielewa?
Lakini bibi, huyu ni mume wangu na ni mume wangu halali kabisa wa ndoa.
We!
I wonder.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Kama mume wako amekuoa, asingehangaika huyu mume wako kushona shona mpaka huyu akamjaza mimba. Mtoto wangu nimemleta ale, ashibe, anenepe, sio anakuja amekonda, anakuja analalamikia mimi sili, mimi sifanyi hivi, sitaki. Na akija na hali hiyo, kitu nitachokufanya wewe baba, hutonisahau katika maisha yako.
Hivi wewe umeshindwa nini kulala?
Wewe kuweza mimi nilale nyewe mkiwa macho. Vipi mkinikaba usiku?